Na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, pamoja na kwamba tumeshawahi kukutana huko na huko, lakini mkutano wa hadhara ndio tunafanya leo mara ya kwanza. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 Wanaiziwa kwa heshima kubwa mliokipa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana Wanaiziwa. Tumempata diwani wetu Kefas Mwasote, asanteni sana. Niwashukuru Wanaiziwa kwa kura za heshima mlizonipa mimi mbunge wenu, asanteni sana. Lakini pia mlitoa kura nyingi sana kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Na Wanaiziwa, nimesema mlitupa kura za heshima kwa sababu Iziwa ni sehemu mojawapo ambayo tulifanya mkutano mmoja tu wa hadhara katika kampeni ambazo zilidumu zaidi ya miezi miwili. Lakini pamoja na hayo, Wanaiziwa mlituelewa, mkasema sisi tunaenda na Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana Wanaiziwa. Sasa wakati ule tulizungumza mambo mengi, na sasa naelekea kwenye jambo la pili. Wakati tukiomba kura zenu tulizungumza mambo mengi, tulisema ahadi nyingi. Baadhi ya ahadi hizo zimeshaanza kutekelezwa kwenye maeneo yenu, na leo hapa tutazitaja chache kwa sababu nyingine tunaendelea kuzifuatilia, lakini tunatamani kama viongozi waliotangulia kuzungumza hapa, Iziwa ibadilike. Iziwa ibadilike. Na Iziwa tunaposema ibadilike, inavyobadilika ni pamoja na sisi wakazi wa Iziwa. Iziwa oye! Iziwa oye! Sasa nianze kwanza na swala la umeme kwenye hili jambo la pili. Swala la umeme nafahamu iko mitaa mingine bado. Mheshimiwa diwani hapa ameniambia mitaa minne bado. Mtaa wa Ilungu naambiwa bado. Mtaa wa Iduda naambiwa bado. Lakini nimeambiwa Isengo tayari, si ndio jamani? Watu wanaotoka Isengo hapa hebu nisikie wakisema asante. Kwa hiyo kama tumeshafika Isengo lazima ujue maeneo yote tutafika. Sawa jamani? Na bei yetu ni ile ile 27,000. Sawa jamani? Kwa hiyo kwa niaba yenu nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Unajua mtu inabidi ushukuru alafu ndo uombe kingine, si ndio jamani? Leo hatukuja na watu wa TANESCO hapa, wanayo majukumu mengine sehemu nyingine, lakini ile mitaa minne ambayo bado umeme, msiwe na wasiwasi, tutawafikia. Sawa jamani? Kwa hiyo tumshukuru sisi wote Wanaiziwa kwa umoja wetu, lakini pia wana Mbeya yote kwa umoja wetu. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na kwamba huu ni mwaka wa kwanza wa kazi tangu uchaguzi, lakini ahadi zimeshaanza kutekelezwa kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Iziwa, na mfano mojawapo tunaoweza kuanza kutaja ni wa umeme Isengo jamani, si ndio hivyo? Iziwa oye! Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea umeme kwenye mtaa wetu wa Isengo, na bado tunasubiri katika hii mitaa yetu mingine nayo tutafikiwa. Sasa kwenye hili eneo bado la utekelezaji wa mambo ambayo tuliahidi wakati wa uchaguzi. Barabara hii ilikuwa inatuchukua muda mrefu sana, yaani kutoka hapa mpaka ukafike Nonde, mpaka ukafike Mbata, yani ushachoka. Kama umepanda bodaboda ndo kabisa na kichwa kimeanza kuuma. Lakini sasa mambo si yameanza kuwa mazuri jamani, Wanaiziwa, si ndio? Kwa hiyo hata salamu za barabara hii amezungumza kutoka kata jirani kuhusu lami, lakini kabla hatujafika kwenye lami tushukuru kwa hapa tulipofikia kwenye changarawe, barabara yetu inapitika vizuri, hakuna sehemu mtu anakwama, akipanda bajaji, akipanda bodaboda, akitokea hapa anafika kule. Japokuwa mbele tunataka tupate nini? Lami, si ndio jamani?
Lakini tushukuru kwanza hapa tulipofika. Wanaiziwa, mtakumbuka tulipata changamoto ya daraja letu hilo hapo la Ilungu. Tulipata changamoto, watoto wetu wanavuka. Shule yetu ya msingi iko hapa kwa ajili ya watoto wetu wote wa Iziwa. Watoto wanaotoka kule wakija hapa na wanatakiwa kurudi, daraja lilikuwa halipitiki pale. Miti ile ilikuwa kidogo mtihani. Sasa daraja limeshaanza, halijakamilika, lakini limeshaanza kufanya kazi. Watoto wetu wanaweza kupita kwa usalama, kweli si kweli? Na ndio maana hapa nilipitiliza nikaone kwanza, maana unaweza ukaambiwa mambo ni mazuri kumbe bado. Kwa hiyo nimeenda nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo Wanaiziwa, shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii barabara kukwangua na kuweka kifusi hicho cha changarawe pamoja na lile daraja, jumla yake tutakapokamilisha lile daraja itakuwa ni milioni 292. Ni fedha nyingi Wanaiziwa. Kwa hiyo sisi sote Wanaiziwa, yaani tukisikia jina la Mheshimiwa Rais Samia linatajwa inabidi hadi wewe unasikiliza vizuri, nani huyo anayemtaja jamani? Kwa nini? Kwa sababu na sisi Iziwa tumekumbukwa, si ndio jamani eh? Samia oye! Sasa ndugu zangu, hii ni awamu ya kwanza kwenye barabara. Lakini barabara pia haitoki tu kule Mbata ikaishia hapa shuleni au pale darajani Ilungu. Barabara inabidi iende mpaka wapi? Isengo, ambako ndo tunapishana na wale wa Mbeya vijijini, au vipi? Maana wale wako Mbeya vijijini, sisi ni watu wa jiji, au vipi? Sisi jamani, kwani sisi tuko vijijini? Sisi ni watu wa jiji, sema jiji. Lazima mambo yetu yawe tofauti, au vipi? Kwa hiyo tunataka sasa na barabara na TARURA wako hapa. Hebu simameni kidogo, unajua mkupata nafasi. Wapungieni mikono jamani. Hawa ndio wenyewe hawa. Ukisikia daraja hawa. Ukisikia barabara hawa. Na huyu ndio meneja wetu mpya kabisa ambaye amekuja kutusaidia kwenye mambo haya. Na kwa sababu ni mgeni hajatembelea bado maeneo mengi, lakini atafika kwenye mitaa yenu pia, kwa sababu tunataka vumbi Mbeya mjini iondoke, na itaondolewa na huyu mzee wangu, si ndio jamani eh? Kwa hiyo atakuwa anapita pita, maana yeye hapa tukimwambia Isengo hajui Isengo inaishia wapi. Kwa hiyo Isengo bwana, unapita hii barabara hii unaiona mbele kule, alafu ndo tunapakana na Mbeya vijijini. Kwa hiyo siku moja utembelee, ili tukikwambia zile kilomita hapa hazitoshi zifike kule, basi utakuwa unatuelewa vizuri. Kaa tu mzee wangu, asante sana. Sasa amezungumza diwani wa kata jirani hapa, lakini amezungumza pia diwani wa kata yetu ya Iziwa kuhusu mipango ya muda mrefu. Sasa hivi ni kweli barabara yetu inapitika, lakini pamoja na kupitika, sisi watu wa Iziwa, sisi watu wa Nsoho, sisi watu wa Nonde, sisi watu wa Ghana tunataka tuone lami ikitoka Mbata mpaka Isengo. Na hii barabara ni sehemu ya barabara ambazo ziko kwenye mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa kwenye kipengele hiki mtaalamu, hebu sogea kidogo pale, unajua ukikaa huku nyuma sana watu wanakuwa hawaja kusikia vizuri. Sasa hebu tueleze hapa kwenye zile lami zile lami kilomita 23 zinazokuja Mbeya jiji, tueleze hapa sisi wa Ghana, Nonde, Nsoho na Iziwa, hii barabara yetu hii ni kilomita ngapi? Ndio tujue na sisi jamani, kwani lami mpaka tuikute mjini? Hata sisi tunataka kupiga picha kwenye lami.
Iziwa oye! Iziwa oye! Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Meya, Mkurugenzi wa Jiji Mbeya, waheshimiwa madiwani mlioko hapa, Pamoja na wananchi wa Iziwa. Iziwa oye! Halo. Halo. Kwa majina naitwa Injinia Mageuzi Matthew, niko TARURA Mbeya Jiji. Kwa mpango wa lami ambazo Mbeya Jiji tutatekeleza kilomita 23 kata ya Iziwa kuanzia Mbata, Nsoho mpaka hapa Iziwa, tunatarajia kutengeneza kilomita 5 za lami. Kwa awamu ya kwanza kwa sasa hivi tumejenga hii barabara ya gravel ambayo tumeanzia Mbata mpaka pale darajani, na tutaendelea na marekebisho ya pale darajani ili papitike kwa ubora zaidi. Kwa sasa hivi tunatekeleza hii, bado kuna kazi za mfereji na karavati ambao zinatekelezwa na mkandarasi kwa hivi sasa, lakini kuanzia mwezi wa 7 utekelezaji wa kiwango cha lami utaenda kuanza. Kwa sasa hivi kuna watu wanaofanya survey, wanapitia kuangalia cross section za barabara na the way watakavyoijenga. Nadhani mtakuwa mmewaona wakiwa wanapita pita huku, msije mkaanza kuwakimbiza, ni watu wetu ambao wanafanya survey. Iziwa oye! Mheshimiwa Naibu Spika, na kuahidi kwa kiwango cha gravel nadhani kufikia mwezi wa pili itakuwa imekamilika, lakini mwakani kuanzia mwezi wa 7 tutaanza utekelezaji wa kiwango cha lami. Asante.
Mpigieni makofi mtaalamu jamani. Sasa zile kilomita 5 alizotaja za lami zinatoka kule Mbata mpaka hapa, hazifiki Isengo wala haziendelei kule Ilungu. Sawa jamani. Sasa hapa yupo na meneja. Madam, kwenye awamu ya kwanza ya lami tumepewa hizo kilomita 5 kutokea Mbata mpaka hapa. Awamu nyingine inapokuja mmalizie. Kwa nini? Unajua kule sisi wana Isengo, jamani, hebu watu wa Isengo mnyoshe mikono ndio watu wajue tupo tunaotoka Isengo hapa. Sasa meneja wetu yuko hapa. Awamu ile nyingine inapokuja, mwaka unaokuja wa fedha ndo tutajengewa kilomita 5. Mwaka ule unaofuata kilomita hizo nyingine zinazobaki za kutoka hapa, mtaalamu ni ngapi kutoka hapa mpaka Isengo? Hatuzijui bado eh. Sasa uzuri meneja ndio kaja, ndio itabidi atokee hapa sasa aende mpaka Isengo tujue ni kilomita ngapi. Ili tunaposema jamani barabara kule Isengo mlima mkali tunaweza tukateleza, wao wanatuelewa, si ndio jamani? Na tunaposema kuanzia hapa imaliziwe ya lami hapa mpaka Isengo, alafu tuanze kwenye mitaa yetu humu. Unajua hata Iduda, mtaa wetu wa Iduda unafikiri hauhitaji lami meneja? Hata kule tunataka. Hata kule tunataka lami au vipi? Hata Ilungu tunataka lami. Kwani nani hataki lami jamani? Huko kote tunataka lami ifike, lakini hii barabara kubwa ukishafika hapa tuelekee Isengo kwanza, alafu tuanze huku kwingine. Kwa hiyo awamu inayofuata tafadhali mtusaidie vipimo hapa tujue, ili tunapopiga kelele za kupata lami huko tuwe tunajua idadi ya kilomita zetu. Lakini tunawashukuru sana TARURA kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wanaiziwa, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeanza na ninyi ni mashahidi. Barabara wote hapa tulipo wala haiko mbali. Hiyo hapo ilikuwa na mashimo, ilikuwa na nini, mvua ikinyesha, kuna siku nilikuwa nakuja msibani huku, gari ilikwama pale katikati, ilibidi tupite sijui njia gani mpaka tukakuta nusura marehemu azikwe kabla hatujafika. Lakini leo mambo ni mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, kazi inaendelea. Na kama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anavyosema kazi iendelee, inaendelea. Sawa jamani eh? Sasa hilo lilikuwa ni kwenye jambo la pili, maana nimesema kuna mambo matatu. Sasa niende kwenye jambo la tatu. Jambo la tatu ni kile kipaumbele chetu cha elimu. Sisi wanaiziwa hatuna shule ya sekondari. Na wakati ule niliambiwa Mheshimiwa mbunge, maana mkutano tulifanyia hapa, Niliambiwa Mheshimiwa Mbunge, unaiona ile miti pale? Lile ndio eneo wanaiziwa tumetoa kwa ajili ya kujenga sekondari. Na nikasema hivi, msiwe na wasiwasi, chagua diwani CCM, mbunge CCM, rais CCM, uone mambo hapo. Leo hapa tumekuja kutangaza neema Iziwa. Iziwa oye! Leo tunakuja kuwatangazia neema iliyoletwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa wanaiziwa kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Hapa ninapozungumza na ninyi tumeshapewa milioni 470 kwa ajili ya shule yetu ya sekondari. Jamani, sijasikia kigelegele mpaka Mama Samia asikie kule. Iziwa oye! Maana kuna watu jamani, hili tangazo, nani hapa kijana? Nani yuko kijana hapa anaweza kutembea fast? Hili tangazo hili limeshatolewa na mkurugenzi, unaweza ukalipitisha watu walione. Hela hizi zimeshaingia, tuko nazo Mbeya. Yaani hapa mkurugenzi, hebu simama kidogo. Yaani mkurugenzi uko nazo 470 kwa ajili ya ujenzi. Anaogopa watamfuata eti. Ndio uko nazo. Sisi usitueleze habari za akaunti. Sisi tunajua mkurugenzi yuko na hela. Si ndio jamani? Kwa hiyo muda wowote mtaanza kuona hapa magari yanapishana, lingine linaingia, linatoka. Lakini kwa nini leo tumefanya mkutano? Kama mheshimiwa, milioni 470 na nyingine zitakuja ili kukamilisha milioni 600. Fedha zilizokuja ni nyingi wanaiziwa. Na zitakapokamilika kuwa milioni 600, manake shule yetu pia iwe imekamilika. Sasa sehemu nyingine wanapewa madarasa, madarasa mawili, matatu, mangapi. Sisi tumepewa shule kamili. Hata Mheshimiwa Juma hapa, Mheshimiwa Juma kutoka Nsoho, shule yake ile ya Iziwa, shule yake ya Nsoho haijakamilika. Ina mambo mengi inahitaji. Sisi wa Iziwa tumechelewa kidogo, lakini sisi tutakamilisha shule yetu kabla ya kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu hela zetu sisi zimekamilika kwa ajili ya shughuli yote inayohitajika hapa. Sawa jamani, eh? Sasa hapa mkurugenzi amenisogezea ili niwasomee kabisa ndoa ile, maana kuna mtu ukimwambia hadi Mheshimiwa Juma hapa atakuwa anakuja kuja huku Iziwa kwa wazazi wake. Na sisi wana Iziwa tunakukaribisha kwa sababu sisi Iziwa ndo wazazi wako na ndio wazazi wa Nsoho. Kwa hiyo lazima mzazi apate kikubwa zaidi kuliko mtoto. Si ndio jamani, eh? Sawa, sasa awamu ya kwanza ya ujenzi ambao ndio tumepewa milioni 470 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyumba vya madarasa 8, maabara za sayansi 3, jengo la utawala 1, maktaba 1, chumba cha teknolojia ICT kimoja, vyoo vya wanafunzi wavulana 10 na wasichana vyoo 10, jumla vyoo 20. Tenki la maji lita 10,000. Hatutaki watoto wetu waanze kupata tabu hapa. Tenki la maji lita 10,000, matenki mawili, nguzo ya kuweka tenki. Yaani jamani, hebu mpigeni makofi Mheshimiwa Samia jamani. Yaani hataki wapate tabu mambo ya kwenda kuchota na maji kwenye tenki. Tenki linakaa juu, maji yanaelekea huko kila mahali yanapotakiwa kwenda. Haya, ujenzi wa miundombinu ya kunawa mikono 1, miundombinu ya kuvuna na kuunganisha maji 1. Alafu awamu ya pili tunajenga nyumba za walimu 2. Alafu vifaa vya ICT, yani kompyuta, yale mawaya waya yale yote nayo tunamaliza kazi. Mheshimiwa Juma upo? Iziwa oye! Iziwa oye! Kwa hiyo shule yetu ya sekondari ya Iziwa itakuwa imekamilika kwa mtindo huu. Lakini hapa simesikia madarasa 8 jamani. Na hii shule yetu itakuwa shule ya kidato cha kwanza mpaka cha 4. Sasa tunavyoshukuru hivi, na kila mmoja wenu haya anashukuru kimoyomoyo, lakini pia muombee Mheshimiwa Rais. Kwa nini?
Adumu ili hii shule madarasa yakamilike, kwa sababu madarasa 8 jamani, haya ni kidato cha kwanza na cha pili, bado tunahitaji madarasa mengine. Kwa hiyo kila mmoja awe anamuombea ili Iziwa na sisi, ili na mimi nikienda kusema kule nisikilizwe, madarasa yote yawe vizuri. Au vipi jamani? Hebu nione watu wanasema tutamwombea Mheshimiwa Rais. Kwa kweli mikono yote imenyoka hapo, asanteni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la tatu ambalo tulikuja kuzungumza nanyi ni kuhusu elimu, na elimu kwenye kipengele cha kujenga shule ya sekondari Iziwa kwenye eneo letu hilo hapo ambalo baadhi yetu wamekaa hapo. Sasa pamoja na tangazo hili na kwamba fedha zimeshakuja, niwaombe sana ndugu zangu wa Iziwa kutoa ushirikiano kama ambavyo sasa hivi kwa kweli hata angekuja mgeni angejua kweli Iziwa tumejipanga. Maana visiki vyote viko juu vinasubiri kutolewa tu hapa. Maana mtu angekuta msitu hapo angejua hivi hawa kweli wanataka shule hawataki. Lakini sasa eneo liko safi tayari kwa ajili ya ujenzi. Ninawashukuru sana. Lakini niwaombe muendelee kutoa ushirikiano kwa mkandarasi atakayekuwa amepewa hiyo kazi hapo. Najua kwa utaratibu uliopo tutatumia mafundi wetu sisi wenyewe, lakini pamoja na hayo ipo nguvu kazi inayohitajika kama mchango kwa ajili ya ujenzi hapo shuleni. Niwaombe sana tushirikiane na Mheshimiwa Diwani na kamati yetu ya maendeleo ya kata watakapokuwa wanatoa matangazo, tunahitajika kwenye jambo hili, kwenye jambo lile, tushirikiane. Sasa wako watu mahali walikuwa wanaona kama shule Iziwa inaenda kufanya nini? Wanafunzi Iziwa wako wangapi? Jamani, sisi Iziwa tuko wengi. Hivi nani anauliza maswali ya namna hiyo? Watoto wetu Iziwa wanaenda mwendo mrefu kutoka hapa mpaka Nsoho, alafu watoke Nsoho warudi huku, na siku nyingine mvua inanyesha, alafu mtu anatuambia shule ya sekondari kwa nini inaenda Iziwa? Shule ya sekondari inakuja Iziwa na shule na fedha zimeshakuja. Kwa hiyo hiyo maneno imeshafyekwa. Kama Mheshimiwa Rais ametuelewa, wewe ambaye hujatuelewa huko mtaani ni swala lako binafsi. Iziwa oye! Kwa hiyo tutoe ushirikiano, lakini pia kwa niaba ya wanaiziwa angezungumza hapa Mheshimiwa Diwani, lakini niwashukuru sana wana Nsoho, Mheshimiwa Juma. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Diwani na kamati yako ya maendeleo ya kata na viongozi wote kwa kukubali kutupa sisi mawe wana Iziwa ili shule yetu ya sekondari ijengwe hapo, na kwa hivyo kwa mawe kutoka Nsoho kwa mtoto wetu inapunguza gharama za ujenzi hapa. Maana yake tutaenda hatua nyingi zaidi kuliko ambavyo tungeenda kama tungetoa mawe sehemu ya mbali. Tunawashukuru sana Nsoho kwa ushirikiano wenu, na sisi kwa sababu mmeanza na sisi ushirikiano tangu zamani, watoto wetu mpaka sasa hivi waliofaulu wanakuja kusoma wapi? Nsoho, kwa sababu hatuna shule bado. Lakini mwakani mambo yetu yatakaa safi, kwa sababu kwa maelekezo yaliyopo nadhani ni ndani ya mwaka au miezi 6. Ndani ya miezi 6 shule yetu inatakiwa kuwa imesimama hapo. Sasa kwa kipindi hiki watoto wetu watakuwa wanaenda kule Nsoho. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wa miaka yote, na mwaka huu mnavyoendelea kuwapokea watoto wetu, na sisi bila shaka msiwe na wasiwasi, watoto wenu watakaotaka kuja kusoma huku Iziwa tutawapokea, si ndio wana Iziwa wenzetu? Wana Iziwa wenzangu, sawa, asante sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana Nsoho kwa ushirikiano huu mkubwa. Sasa hayo ndio mambo matatu ambayo mkutano wetu wa leo tuliitana hapa ili tuzungumze, pamoja na kuwaomba ushirikiano. Sasa alikuwa ananishtua hapa mkurugenzi, lakini pia mheshimiwa diwani akasema labda wananchi wake watakuwa na jambo. Mheshimiwa diwani anaona mfalme akija unamaliza mambo yako hapo hapo. Sasa yeye ndo atapewa fursa ili kama kuna mwananchi wake anataka kuzungumza lolote azungumze, alafu tumalize mkutano wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nitasimama kumalizia ikiwa kutakuwa na jambo lingine. Asanteni sana. Mheshimiwa diwani, tuongoze watu wako kama wana jambo.
Kwa majina anaitwa Yoram Mwanjonga Mwakosole. Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wetu wa Mbeya mjini, ninashukuru sana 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 ambayo umeongea. Mengine ambayo nitaka Nitaka niulize juu ya umeme, lakini umezungumzia. Ninakushukuru sana kwamba tayari kwangu kule mimi nakaa pale jirani, lakini sina umeme. Hata mkandarasi mmoja alisema, mzee, ukiwa na haraka ya umeme hapa bwana, kuna kutozwa hela nyingi sana, karibu milioni 10 itatoka. Lakini na mimi nasubiri hiyo ahadi ambayo umezungumzia. Na pia nitoe shukrani kwa nafasi ya uwanja wetu kwa ajili ya shule. Shule hii ambayo uwanja huu tuligombania sana sana sana, hata mheshimiwa hapo atakuwa ni mashahidi. Tulizunguka sana, tuliteseka sana mahakamani, hatimaye uwanja uko wazi. Mheshimiwa, nizungumze lingine ambalo wewe hujalizungumzia na mimi nipachike la kwangu ambalo la pengine litasikilizwa. Mheshimiwa, mimi nilikuwa mwenyekiti wa serikali kwa miaka 10, nilikuwa nalia sana masuala ya maji. Lakini maji haya tumefilisiwa, au kuna watu wanachafua maji, sio wananchi, ni serikali yenyewe, ambayo serikali hiyo ni watu hawa wawili ambao kwangu mimi na wabaini kwamba hao ni wachafuzi, wanafilisi maji. Sijui utanisaidieje watu hawa, mimi nakwenda kuwasema kwa kuzunguka zunguka. Kwa bahati nzuri nilikuwa na afisa bonde wa Ziwa Rukwa ambaye alinifahamisha vizuri kichwani, nikawa nafahamu vizuri. Naye sio mwingine, amehamishwa Mbeya, amepelekwa bonde la Rufiji. Yule mzee alinifungua vitu vingi sana kuhusu maji, lakini nabaini kwamba watu hawa wawili, ukiangalia milima hii ndio maji yetu, ndio vyanzo vyetu vya maji. Wanafilisi watu hawa wawili kwa kuelewa mimi ni wawakala hawa wawakala wanasema TFS, wakishirikiana mali ya asili wanapanda vitu vile ambao sio rafiki na maji, wanapanda vile viti miti ya asili yenye uoto mzuri, wanafyeka. Sasa je, utatusaidiaje kwamba vyanzo vile vidumu vizuri ili vizazi vya baadaye vije vilisi vizuri? Mheshimiwa, kilio changu ni hicho. Maana hivi sasa hivi nitaka kwamba nipige hatua niende kwa mkuu wa wilaya kulalamika, niende kwa mkuu wa mkoa kulalamika kwamba vitu vile pale vinatufilisi. Pale palikuwa na maji mengi sana, lakini sasa hivi yanafilisika, yanakuwa ni kidogo. Nakumbuka kwamba wakati nilikuwa mwenyekiti nilikuwa nazungumza kwamba jamani, maji tulalilie sana. Wengine mimi walikuwa wananitamkia kwamba kwanza sasa hivi unazungumza habari ya maji, hapo ulipo ni unakwenda kuzeeka. Ni kweli nimezeeka, lakini bado nawalilia wajukuu wangu ambao hata watoto wengine hata watoto wa kuzaliwa bado nafikiri kwamba maji waje wayapate. Je, katika hilo utanisaidiaje watu hawa? Hata kama wangekuwa wawepo hapa, mimi niko tayari kuzungumza. Hata misitu ya asili wanafyeka yenye uoto mzuri. Misitu hiyo hata kama utaniamsha usiku wa saa 8 usiku, nitakwenda kuonyesha kwamba msitu hapa palikuwa mkubwa, umefyekwa, umepanda miti ya kuvuna mbao ambao sio rafiki na maji. Yangu ni hayo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kwanza nimshukuru mbunge wetu wa jimbo la Mbeya kwamba kwa maelezo aliyosema mbele ya hadhara hii, nafikiri hakuna mtu ambaye haijamgusa moyoni. Baada ya kusema hivyo, kilio changu nina mambo mawili. La kwanza nataka nizungumzie juu ya barabara. Umeongea swala la barabara vizuri sana, nimekushukuru. Pili, la barabara hiyo hiyo sijajua barabara yetu ndiyo umezungumzia kuwa tumepata bahati ya kutuwekea lami, lakini je, itapanuliwa? Maana barabara yetu ni nyembamba sana. Hilo la kwanza. La pili, Ombi langu kama nyongeza, ningekuomba mbunge wa jimbo la Mbeya uwasiliane na mbunge wa Mbeya vijijini Oran Njenza, mtuunganishe. Barabara yetu hii imeanzia Mbeya Piki mpaka hapa Iziwa. Ninakuomba uwasiliane naye, mjaribu kufanya mazungumzo, kukaa mezani, mtusaidie hata kwa angalau kwa changalau. Hilo la pili. La tatu, sisi waendesha vyombo vya moto tunapata shida sana ndani ya halmashauri. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza ukakuta Iziwa hii kuna msiba, umepatwa na tatizo la ghafla, saa 9 imefika, sehemu za kukata ushuru wamefunga. Lakini mimi ninapotoka hapa, ninapoingia pale mjini kwenda saa 10 nakamatwa kwa ajili ya shilingi 200 na kuja kulipa 50,000. Naomba hili utusaidie. Sisi watu wa Iziwa hatuna sehemu ya kukata ushuru. Tunapochelewa kwenye matatizo mbalimbali, lakini tunakuja tunakamatwa. Hilo nimeona nizungumze kwa sababu umekuja Iziwa ukaona uzungumze na watu wa Iziwa. Ndugu yangu mbunge wa jimbo la Mbeya, naomba hili ulichukue kama lilivyo. Pili, la nne, ndugu mbunge, kwa maelezo hayo ya kwangu ninakuomba uyafanyie kazi. Sina mengi, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Neema zote zinazokuja Iziwa tunakuombea Mungu akuweke uzione na wewe. Iziwa oye! Hilo la kuhusu kukata misitu ya asili tumeisikia, na kwa kweli ni hoja ya msingi sana, kwa sababu haya maeneo yenye maji yana utaratibu wake, na machifu naona wako hapa, na ndio maana utaratibu kwa hapa Mbeya mjini, naamini na Mbeya vijijini ni hivyo, kwamba miti ile ya asili watu hawaruhusiwi kukata mpaka waombe kibali kwa chifu, sio? Kwa hiyo hata hiyo mingine, mzee, hoja yako imesikika, na si tu kwa ajili ya hoja ya maji, lakini hoja kwa ujumla wake ya kutunza mazingira. Mazingira yakitunzwa katika hali yake ya asili inakuwa ni njema zaidi kuliko katika mazingira ambayo sio asili yake. Kwa hiyo na nyinyi wananchi wa Iziwa naamini mnafahamu, miezi kadhaa imepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ahudhurie mkutano unaohusu mabadiliko ya tabia nchi, na yeye alisema kule mambo mazito kabisa kuhusu mipango ya nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuungana na dunia nzima kuhakikisha mazingira yetu yanatunzwa vizuri, miti yetu inatunzwa vizuri, ili kuepuka matatizo au majanga yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo mzee wangu Joakim, tumekuelewa hoja yako, tutaifanyia kazi na hao watu wa TFS. Leo hatuko nao hapa, lakini tutawapelekea huu ujumbe, alafu pengine tutajipanga wakati mwingine tuje nao, kama wanazo sababu za kitaalamu waje watueleze kama miti yao na yenyewe haina athari kwa mazingira, kwa nini mito yetu inakauka? Watakuja hapa waeleze kitaalamu. Kwa hiyo tutazungumza nao kama litawezekana, ni ile sasa kwamba wakishavuna hii miti yao sasa waache ile miti ya asili iendelee kukua. Kama sivyo basi watakuja hapa tueleze kitaalamu, kwa sababu hatuko nao na mimi nisingependa kuwasemea mambo ya kwao ya kitaalamu. Jambo lingine lililozungumzwa hapa, amezungumza ndugu yetu Elia, kazungumza mambo kadhaa, na unajua huku mbele pamoja na wataalamu walioko, lakini tuko wanasiasa na wanasiasa tukiletewa na malalamiko na wananchi huwa ni hatari kabisa. Hapa nikiamua kujibu mimi utapata mtihani tu. Kwa hiyo ngoja uje ufafanue mwenyewe. Hasa anza na hii hoja yake ya mwisho ya vyombo vya usafiri. Na huku Iziwa alivyotaja misiba nikakumbuka mimi mwenyewe anakuja huku, alafu pikipiki zinakuwa zimepaki nyingi mpaka tumalize kuzika saa 8 hivi saa 9. Sasa mtu ndo anaingia mjini anaambiwa 50,000 na kwa kidogo mtihani. Nimeambiwa hili ni la kwenu TARURA. Ni la kwenu ama sio la kwenu? Ni la nani? Ile 200 200 ile ni nani anaye katisha? Maana hapa uzuri wake TARURA wapo, wakitajwa wanajibu.
Mkurugenzi yupo, akitajwa na yeye majibu. Ehe, ile maiki iko wapi jamani? TARURA ile 200 ile ni mkurugenzi ni nyie.
Hiyo iko chini ya TARURA.
Iko chini ya TARURA. Karibu tafadhali.
Asante. Hiyo swala la kuchangisha 200 kama ushuru huwa linatokea kwa kila mtu anapokata kwa siku. Sasa inapotokea, kwa sababu sisi tumeajiri agents ambao wanashughulika na ukusanyaji. Sasa anaposhikwa, manake yeye anatakiwa the way anavyo express mwenyewe, anavyojieleza, anaweza akasema jamani, mimi nilikuwa sehemu fulani, lakini kutokana na matatizo nimechelewa kukata. Maana wengi huwa tunapata malalamishi, lakini wao wanasikilizwa, alafu anaachiwa. Maana anaweza akapewa faini ya kulipa shilingi 1000 ambayo ni mchango wa siku 5.
Yule kasema wanalipa 50,000.
Hamna faini ya 50,000. Faini ya 50,000 ukiwa,
Elia, hebu jamani, hili jambo linaishia hapa leo hii. Sogea huko. Hapa anasema hamna faini ya 50,000. Anasema eti ni 1,000. Eti jamani, boda boda mko hapa? Eti faini ni 50,000 ni 1,000?
Ya.
Ni 50,000. Mzee Elia, fafanua kidogo.
Asante ndugu mbunge wa jimbo la Mbeya. Mimi nasema hivyo, hata kukamatwa nimewahi, lakini mimi sio bodaboda, lakini nimewahi kukamatwa, nikapelekwa pale jiji, nikaambiwa uende ukalipia dirishani. Nilienda pale dirishani nikamkuta yule keti hayupo, nikaambiwa subiri, yuko benki. Lakini pale hatukuelewana. Niliona mimi hawajanitendea haki, kwanza nimekamatwa. Sawa. Baada ya kuonekana nimeonekana ninakosa, nilikubali kulipa. Niliposema mbona keshia hayupo, kwa nini mnanikalisha hapa baada ya kwamba niende nikatafute hela zingine? Ikaonekana hata wao pale walikiri. Baada ya kuonekana walipokiri wakasema subiri. Nilisubiri, alikuja yule mhasibu kutoka benki ya NMB akaja pale, nikalipa, nikaondoka zangu. Na ndio maana nilitaka kusema niwaambie wa bodaboda wenzangu, mimi sio bodaboda, lakini mimi natumia chombo changu kwa ajili ya shughuli zangu, lakini nilikamatwa na nililipa, nilipewa risiti. Sasa nashangaa
Ngoja, ulilipa shilingi ngapi mzee wangu?
nililipa 50,000 kwa ajili ya shilingi 200.
50,000. Haya, imeeleweka hiyo mzee.
Asante sana.
Imeeleweka. Ehe, TARURA.
Mheshimiwa Naibu Spika, hapo kuna vitu viwili vinachanganywa. Kuna mapato ambayo yanakusanywa na mkurugenzi. Sisi TARURA watu waliokamatwa huwa wanapelekwa yadi ya Kabi Mwanjelwa pale. Sasa aliposema amepelekwa kwa mkurugenzi, sisi huwa pale huwa hatuhusiki. Maana sisi tukikamatwa, maana faini yetu kulingana na mpangilio ni shilingi 1000. Analipa faini ya mchango wa siku 5. Hiyo ya shilingi 50,000 iko jiji, sio ya TARURA.
Sasa hapa bwana TARURA. Unajua hapa tuko na mkurugenzi. Ngoja ngoja, tutanyosha mambo kakae. Bwana sasa hapa si Iziwa oye. Maana mwananchi kasema kwa kosa la shilingi 200, kwa maana ya kwamba kibali cha siku ama sijui inaitwa leseni ya siku, inaitwa nini? Mnaita nini ile 200? Ushuru. Kwa ushuru wa 200 wa siku alichajiwa shilingi 50,000 na alilipa na anayo risiti. Ndio maelezo yake yamenyooka kabisa. Hajasema ni leseni ya jiji, amesema ushuru wa 200. Haya, tupate ushahidi wa mtu mwingine boda boda ambaye anasema faini ni 50,000 kwa kuto kulipa ile 200. Nani anatoa ushahidi? Njoo baba, njoo. Chukua kisemeo kabisa hapo. Ehe.
Asante ndugu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Ni kweli hata mimi nimekamatwa mara nyingi sana. Wakati mwingine wananipeleka kichochoroni, tunamalizana kwa shilingi 20,000 basi wananisamehe. Lakini asilimia kubwa ni mara nyingi sana nimefika ofisini kwao nikalipa shilingi ya 50,000. Kuna siku moja hata na mheshimiwa diwani tulikuwa tumechelewa kule mjini, kwa tunazugazuga, tukakamatwa tukalipa 50,000.
Na mheshimiwa diwani.
Ndiyo.
Ehe, mheshimiwa diwani alikodi bodaboda wakakamatwa wakalipa shilingi ngapi? 50,000.
Mheshimiwa Diwani, si ni kweli? Haya haya jamani, sasa hiyo hoja imeeleweka kwamba ushuru ni shilingi 200, alafu mtu anaambiwa kwa kuto kulipa ile 200 alipe shilingi ngapi? 50,000. Wakati mazingira yake ya yeye kuto kulipa ile 200 huyajui, kwa sababu inawezekana ametoka atokako, labda ndo kaamka saa hiyo, au anaumwa zake alikuwa hospitali ndo ametoka hospitali. Sasa ukisema kila chombo utakichaji 50,000 kwa kuto kulipa 200 na mazingira yao wewe huna uhakika wa kujua kama ni ukweli ama si kweli. Hili jambo nafikiri TARURA, kwa sababu mmesema hizi fedha hamkusanyi wenyewe, wanakusanya wanaitwa nini? Wanakusanya mawakala wenu. Sasa maadamu wananchi wameileta hiyo hoja hapa, wale mawakala wenu ndio tatizo. Maana yake wanatoa faini kiwango kikubwa sana. Kosa la, yani kukosa kwa ushuru 200 alafu useme 50,000, unatakaje sasa? Basi ungelifanya kwa namna ambavyo labda mtu atakuwa analipa kwa mwaka, kwa mwezi, kwa wiki, ili ajue na yenyewe ni sehemu ya leseni. Kwa sababu ukiuita ushuru maana yake unataka ushuru kwa sababu siku hiyo atafanya kazi. Sasa yeye hajafanya kazi, ametoka atokako saa 10, alafu wewe haupo kwenye kukatisha ushuru, ila upo kwenye kumchaji shilingi 50,000. Hilo haliko sawasawa upande wa TARURA, na mimi naomba mlifanyie kazi, kwa sababu katika uhalisia hata zile sheria mama zinazotungwa kule bungeni, unavotoa faini unaangalia na kosa lenyewe. 200 haiwezi kuzalisha faini ya 50,000, haiwezekani, haiwezekani. Kwa nyinyi hili TARURA, mimi hapa kwa sababu niko na wananchi naweza kupiga maneno ikawa mtihani, lakini leo na wahifadhi kwa maana ya kwamba mkalitazame. Kwa kweli mimi sitataka kusikia Mbeya mjini mtu ushuru wa 200 kwa kutokulipa anachajiwa 50,000. Hapana, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mkalitazame na hao mawakala wenu, na mkurugenzi yuko hapa. Kwa kweli jiji letu tunahitaji mapato, lakini sio kwa staili hii ambayo inatumika. Huo unakuwa ni wizi tena wa hatari, kwa sababu hata mwenye bodaboda marejesho yake hadai 50,000 kwa siku. Sasa unataka 200 izae 50,000 kivipi? Kwa hiyo bwana meneja, jamani, si nimewaambia meneja ndo amekuja jamani, eh? Mgeni siku ya kwanza lazima tuwe wakarimu na sisi tumkaribishe mgeni. Tusipige maneno mazito mazito hapa. Lakini hoja yako ndugu Elia imeeleweka na meneja wa TARURA yuko hapa, na mimi nitalifuatilia lifanyiwe kazi, kwa sababu si sawa kuchaji fedha nyingi kiasi hicho, na pia kwa sababu mazingira yako tofauti kutoka kwa mtu mmoja ama mwingine. Kama ni ushuru, hata sisi huko nyuma tushafanya sana biashara jamani, hizi ndogo ndogo, umebeba machungwa kichwani na nini. Wewe unaponikuta wewe ni chaji tu hiyo 200 yako, chukua nenda. Shida iko wapi? Shida iko wapi mpaka unaanza 50? Mimi niko hospitali msibani na mambo kama hayo. Sasa alizungumza pia hoja zingine, sijui kama kuna yoyote ambayo mkurugenzi ulitaka uizungumzie katika hoja alizosema ndugu yetu Elia. Hakuna yoyote inayokuhusu. Nani mwingine inamhusu kidogo? Hakuna. Nikajua mheshimiwa diwani anataka, maana ile inawahusu madiwani wetu hawa wawili, lakini pia nadhani sasa kuna kipande kidogo cha upande wa Mbeya vijijini ambapo kitamhusu diwani moja, kwa sababu upande wa Mbeya Piki huko Nsoho, alafu upande wa huku mwishoni huko Iziwa, alafu kule kwingine hapo katikati ni sehemu ya Mbeya vijijini. Amesema kuhusu sisi kushirikiana kwenye hiyo barabara kuifanya ipitike. Sasa huyu meneja wetu hapa sio meneja wa TARURA wa Mbeya mjini, ni meneja wa TARURA wa wilaya ya Mbeya. Sasa wilaya Mbeya kwake yeye ni moja, kwa hiyo hata Mbeya vijijini na sisi hapa meneja wetu ni huyu Mmoja. Na ndio maana nilikuwa nasisitiza ili asije akatuchanganya sisi jiji Isengo alafu akasema sio anaendelea na wapi kule, iwe ni bajeti nyingine kabisa. Lakini meneja nadhani umeisikia hii hoja ni ya muhimu sana, kwa sababu ile barabara la sivyo watu huwa wanazunguka sana. Na mimi nimeshapita kule, tulikuwa tunapandisha maeneo fulani hivi, kuna mdada alifariki kule, mazingira ya kutatanisha, lakini mtihani kidogo. Kwa hiyo ukishapita pita ile barabara utaelewa anachokisema ndugu yetu Elia. Kwa hiyo nikuombe na msaidizi wako yuko hapo, mpite pite kwenye hiyo barabara ili muone katika zile bajeti tunazoendelea kutengeneza, na upande wenu nyinyi muone, kwa sababu kuna mnazotengeneza za jiji na kuna za Mbeya vijijini. Muone namna gani mnaweza kuiweka hiyo barabara ili vipande vyote vijengwe vizuri, kwa maana ya kwamba hata kwa maelezo ya Elia anasema hata tukiweka kwa ngazi hii ya changarawe itakuwa inatosheleza kwa kipindi hiki wakati tunasubiri lami. Kwa hiyo niombe muone namna ambavyo tunaweza kushirikiana, kwa sababu ofisi yenu ndio inayoshughulika na barabara zote za Mbeya jiji, lakini pia za Mbeya vijijini. Kwa hiyo liko ndani ya uwezo wenu ili lipate ufumbuzi. Na kwa hivyo ndugu Elia, usiwe na wasiwasi habari ya mimi kushirikiana na Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya vijijini. Sisi wabunge wote wa Mbeya tunashirikiana vizuri tu, hilo halina shida, lakini kwa sababu viongozi wetu wako hapa watalimaliza bila shaka kabisa. Labda wakishakamilisha siku ya ukaguzi tutakagua wote na Mheshimiwa Njeza. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi. Ndugu zangu, baada ya kutoa ufafanuzi huo, nirudie tena kuwashukuru sana kwa ushirikiano mnaotoa, na nirudie tena kuwaomba muendelee kutoa ushirikiano hasa katika ujenzi wetu wa shule ya sekondari. Tunatamani ikamilike mapema.